WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Detergent, Super Clean, Multi-Active.
WanawakeLive. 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 Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha WanawakeLive ndani ya East Africa TV? Karibu sana popote pale ulipo. Hii ndio time yetu ya kuangalia maendeleo ya wanawake Tanzania kupitia WanawakeLive ambayo yanachangiwa na wadau mbalimbali, wawe wanaume, wanawake, wote kwa ujumla. Kikubwa hapa ajenda yetu ni kuona maendeleo ya wanawake, kuona wanawake wanasonga mbele. Hatutaki kuona machozi ya wanawake wala vilio vya wanawake wala masononeko ya wanawake. Tunachotaka hapa ni kuona maendeleo ya wanawake Tanzania. Kwa hiyo nikualike sana katika kipindi chetu cha leo, ambapo leo tutakuwa na mwanaharakati mkongwe kabisa mashuhuri ndani ya taifa la Tanzania katika harakati za kupigania maendeleo ya wanawake hasa katika ulingo wa siasa. Naye si mwingine bali ni Dr. Avemaria Semakafu. Hapa leo tutaangalia sasa wanawake wanajipanga vipi katika uchaguzi ujao, kwa sababu siku zote wanasema uchaguzi ukiisha ndio mwanzo wa uchaguzi ujao. Kwa hiyo usikae mbali na runinga yako. Lakini vile vile tunaye mwalimu wa ujasiriamali ambaye ni Edward Ndilana, atatueleza business plan au mchanganuo wa biashara. Kwa wale ambao una ndoto za kuanza biashara au za kuendeleza biashara yako, basi hakikisha hautoki hapo ulipo. Bila kumsahau Bibie Neema Mwita ambaye tulikuwa naye hapa akitueleza kwamba anatakiwa kwenda kufanyiwa upasuaji. Tayari amekwishafanyiwa upasuaji, usiende mbali, utapata mrejesho kutoka kwake. Lakini mwisho kabisa tutakuwa na ile kampeni yetu kabambe kabisa ya Mwanamke Piga Kazi, kuona ni vitu gani vinajiri ndani ya Mwanamke Piga Kazi, changia uchumi wa familia. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba wanaotuwezesha ndani ya kipindi chetu cha WanawakeLive si wengine bali ni QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Vile vile sasa hivi tunayo product nyingine kutoka Family, tunao Family Detergent. Hawa wanatuletea sabuni ya unga ya kufulia ambayo inang'arisha kabisa nguo zetu. Lakini vile vile nikukumbushe Virutubishi Tanzania, nao tunao ndani ya kipindi ambao wanatukumbusha kwamba tuwape watoto wetu virutubishi wakiwa bado wadogo kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5 ili wasipate udumavu wa akili. Bila kusahau Wekeza Program, hawa wanatukumbusha kuto kuajiri watoto na kutukumbusha kwamba haki ya mtoto ni elimu, na sasa hivi tunaambiwa kwamba elimu ni bure. Sasa hebu tujitahidi wazazi, tusiwe na visingizio vya kuto kupeleka watoto shule eti kwa madai kwamba ada na michango. Sasa hivi tunaambiwa ni bure. Kwa hiyo tuwekeze elimu kwa watoto badala ya ajira. Mimi ninayekuletea WanawakeLive ndio mwanamke live mwenyewe, Superwoman Joyce Kiria. Usiende mbali.
WanawakeLive.
Tunaanza sasa kipindi cha WanawakeLive kwa kuangalia katika ulingo wa kisiasa, ambapo leo hapa tunaye Dr. Avemaria Semakafu akitueleza kuhusiana na uchaguzi uliopita, lakini vile vile tukumbuke ya kwamba siku zote wanasema baada ya uchaguzi tu ndio mwanzo wa uchaguzi ujao. Kwa hiyo hatusubiri mpaka 2020, bali tunasubiria, tunaanza sasa hivi kufanya makeke. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake, wana yapi ambayo yalijitokeza na ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika? Karibu sana, tuungane na Dr. Avemaria Semakafu alipokuwa hapa ndani ya WanawakeLive. Karibu sana Dr. Ave Maria.
Asante.
Heri ya mwaka mpya, maana bado mwaka ni mpya mpya.
Ni mpya, ni mara ya kwanza, ni wiki ya kwanza, tunamshukuru Mungu.
Ndiyo, karibu sana.
Ndiyo. Asante.
Pengine nikupatie nafasi kwa haraka haraka utupe historia ya wanawake hasa katika swala zima la maendeleo ya wanawake katika ulingo wa kisiasa. Karibu.
Asante. Ni kwamba sasa hivi tumetoka kwenye uchaguzi.
na ndio tumeanza kama maandalizi kwa uchaguzi unaokuja. Tofauti ya kitu ambacho tumekiona katika uchaguzi huu uliotoka kupita 2015 na zile nyingine zilizotangulia ni kwamba katika uchaguzi huu hamasa ya wanawake kujipambanua kwamba wanataka kushiriki kama wagombea ilikuwa ni ya juu sana, na wanawake wengi walikuwa wamejipanga ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo hiyo peke yake ni hatua tunayoita chanya katika maendeleo ya mwanamke. Lakini mgogoro umebakia mahali ambapo licha hiyo hamasa ya juu, vyama vya siasa vimebakia kuwa ni kikwazo, kwa sababu wanawake wengi walijitokeza wakaomba ridhaa ya kuteuliwa na vyama vyao, lakini ilipofika kwenye uteuzi, hapo ndo palikuwa na matatizo. Kuna wengine walioambiwa kabisa usichukue fomu, subiri viti maalum, na kuna waliochukua fomu wakaenda kwenye zile wanaita chaguzi za ndani wakashinda, lakini vyama vikawaambia kaa pembeni, mpishe mwanamme, subiri viti maalum. Sasa hicho kwa kweli nadhani ni kitu ambacho kimekatisha tamaa au kimerudisha nyuma harakati za wanawake kushiriki katika medani ya siasa.
Okay, lakini harakati hizi mmezianza muda mrefu. Pamoja na kwamba umeongelea huu uchaguzi uliopita sasa hivi, hebu tuangalie katika historia kwa ujumla wake kwamba kwa mfano Ulingo uko katika taasisi ambayo mnashughulikia sana kuhamasisha wakina mama wanawake kushiriki katika siasa. Ukiliangalia hilo kwa upana wake kabla ya kuangalia changamoto ambazo zimejitokeza katika uchaguzi uliopita, ambapo mwenyewe unasema kwamba mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi. Kwa hiyo hatuwezi kusubiria 2020, bali sasa hivi ndio wakati wa kujipanga. Pengine kwa kuangalia chaguzi uliopita, ule mwingine na ule mwingine, au wakati mnaanzisha Ulingo, harakati katika Ulingo, unaonaje hali halisi?
Ni kwamba kwa kweli tatizo hasa kitu motisha iliyotokea kwa wanawake mpaka wakaamua kuanzisha Ulingo ni hii changamoto au kikwazo kikubwa ambacho ni vyama vya siasa. Demokrasia ndani ya vyama vya siasa imefinywa sana, na hasa inapokuja kwenye ushiriki wa wanawake. Kwa hiyo wanawake wa vyama vyote wakaamua kuunda Ulingo, sio kwa ajili ya kitu kingine chochote, ila kuibua taswira ya mwanamke katika chaguzi za kidemokrasia na uongozi wa kisiasa. Hilo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo unapokuja kwenye kuibua taswira, haijalishi inaibukia kwenye sura gani. Na ndio maana sisi kama Ulingo mwaka huu tunasema tunajiona kwamba tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yale ambayo tulikuwa tukiyapigia debe, tumeona wanawake 8 wameweza kujitokeza kuomba ridhaa za vyama vyao kuweza kuteuliwa kugombea nafasi ya juu sana ya urais. Hiyo kwa kweli ni kitu kimoja kizuri sana ambacho tumekipenda. Lakini vile vile katika baada ya mchakato kupita, chama kimoja kiliweza kumteua mwanamke kuwa mgombea, lakini kingine kikawa na mgombea mwenza. Na ninadhani wote wawili ilipokuwa wakati wa kampeni kwa kweli walifanya vizuri. Na kama ukimchukua mgombea huyu wa urais ambaye alisimama yeye na wagombea wengine wanaume, nisiseme uongo, alikuwa amejipambanua na nadhani aliweza kufanya vizuri, alikuwa kama watatu namna hii katika msururu wa watu 8. Sasa hiyo pekee yake inaonyesha kwamba nadhani tumechelewa na tunazidi kujichelewesha katika kuhakikisha mchango wa wanawake, ushiriki wa wanawake katika uongozi wa kisiasa.
Okay. Kwa hiyo sasa kwa kuangalia hiyo hali halisi ambayo imejitokeza kutokana na huu uchaguzi uliopita, hasa hasa nyinyi kama Ulingo, lakini kama harakati za wanawake katika nyanja za kisiasa, ni kitu gani ambacho mnaweza mkakizungumza wakati tunajiandaa na uchaguzi wa 2020?
Sisi kama Ulingo ni wanachama wa mtandao wa wanawake, katiba na uchaguzi, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba hii vita tuliyoianza au mapambano tuliyoanza ya kuhakikisha tunaibua taswira ya mwanamke katika uongozi wa kisiasa inafanikiwa, na ufanikiwaji wake tunauweka zaidi sasa katika misingi ya kisheria, misingi ya kikatiba. Tumekuwa tukipigania ili katiba iweze kubadilika. Tunashukuru katiba inayopendekezwa ilibeba misingi hiyo ya usawa wa 50 kwa 50 ambayo ingetusaidia sana kutatua huu mgogoro wa demokrasia zilizobinywa ndani ya vyama. Sasa zaidi ya hapo ni kwamba mpaka sasa hivi tunaendelea na hizo harakati zetu za kudai mabadiliko. Tungependa sheria ya inayoongoza vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa ibadilike kusudi vyama viwajibishwe kuhakikisha kuwa vina sura ya utaifa, sura tangu ndani ya vyama. Kwa hiyo uongozi wa kitaifa wa vyama uwe na taswira ya utaifa. Utaifa ni upi? Taifa letu la Tanzania Asilimia 51.7 ni wanawake, asilimia 47.3 ni wanaume. Sasa tuishi tuone hiyo taswira kwa uhalisia wake. Sio wakati taswira watu ni 51 point, lakini inavyofika kwenye uongozi wa juu wa kitaifa unakuta wale walio asilimia 47 ndio wako asilimia almost 100 au 99.5, na hawa wengine ni kama wamepotezewa. Sasa hilo kidogo linakuwa ndio kitu ambacho tumejikita na tunataka tuhakikishe kwamba kuanzia sasa, ili angalau miaka miwili baada ya sasa tuweze kuwa tumefikia hilo lengo la kuhakikisha misingi mikuu ya katiba pamoja na sheria zinaweza kushika kuhakikisha kwamba Watanzania wote tunafaidika na nchi yetu, tunashiriki kwa usawa katika kuamua na katika kuleta maendeleo kwa taifa letu.
Okay, pengine labda kuhusiana sasa na utendaji wa wakina mama wanawake, wapo ambao wamepata ridhaa, wapo ambao waliteuliwa katika nafasi mbalimbali. Unaweza kuzungumzia vipi katika uwajibikaji?
Ya, kwanza niseme tu kitu kwa sababu tumeongelea licha ya hamasa kuwa juu, uwezo wa kina mama umekuwa juu, lakini bado kuna changamoto kwa sababu katika uteuzi wa baraza la mawaziri bado wanawake idadi yao ni chini. Hii ya makatibu wakuu ndio kabisa. Lakini tunarudi kwenye ukweli, unakwenda katika labda chaguzi wale walioteuliwa kuwa wakuu wa mikoa, kuna wanawake ambao wamejitokeza, wamekuwa wabunifu, wamekuwa wawajibikaji, uadilifu na ule wanaoita weledi, wamejionyesha, wamejipambanua kuliko wanaume. Kwa hiyo mimi ninadhani kwa kuwa bado hizi nafasi za uteuzi zinaendelea, kitu ambacho ningependa kushauri uongozi mkuu wa nchi, kwa kweli tujaribu. Maanake ukitazama majanga yote ambayo yamejitokeza ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kifisadi, ni wanaume. Ni wanaume ndio wameshiriki huko. Kwa hiyo mimi nadhani katika hii unayokwenda sasa hivi falsafa ya hapa kazi tu, nadhani wanawake wakipewa wataenda kutumia ile mbinu yao ambayo wanaitumia kuendesha familia na bajeti finyu, tutafika mbali sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nakiona ni kinafaa sana kuigwa. Unakuta kiongozi amejipambanua, ametoka, amekwenda kuratibu rasilimali ambazo miaka nenda rudi zilikuwa hazijulikani zinakwenda wapi, sasa hivi zinazaa matunda kiasi cha kwamba kila mtu haamini kama ni ukweli. Kwa hiyo wapo wanawake ambao kwa kweli wamejipambanua kama vile ambavyo wapo wanaume. Kwa hiyo katika hizi teuzi ningeshauri uongozi wa juu usiwe unapenda kutazama wanaume, kwa sababu mwingine akisikia hapa kazi tu anaanza kutafuta watu wenye misuli. Kumbe si hapa kazi tu, ni ile innovation, kuwa innovative, unakuwa mbunifu, unakuwa na kujituma na uadilifu. Maanake kuna vitu vingine vinavutia sana kuchukua rushwa. Uwe unafanya kwenye mikoa yenye madini ile, watakuja watakuhonga, wanakupa wewe burungutu ili uwasaliti wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo pale ndo inapotakiwa watu waadilifu, na mara nyingi wanawake ni waadilifu. Wanakuambia mwanamke akimbii vita akamsahau mtoto. Kwa hiyo utakuta wao katika hilo atataka kuhakikisha raia wale anaowaongoza kwanza wanapata kipaumbele.
Unazungumza vipi na wanawake ambao wanashiriki rushwa kwa namna moja au nyingine, lakini vile vile sio waadilifu, kwa maana ya namaanisha kwamba yani wawajibikaji. Wapo wanawake baadhi ambao na wenyewe wanatuangusha katika hilo. Una lipi la kuambia?
Ya, ni binadamu, sisi wote ni binadamu, wanawake na wanaume, lakini jinsi yetu ya kurespond kwa vitu mbalimbali tunatofautiana. Wanawake tunaoga wa kufanya huu ufisadi, lakini kuna wale ambao nadhani siku hizi umeona katika mitandao ya majambazi wako wanawake, katika mitandao ya ufisadi wamo wanawake na katika hata ile kuto kumwogopa Mungu wamo wanawake. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mimi nadhani badala ya kutoa wito kwa wanawake, nitoe wito kwa Watanzania. Nisidanganye, tamaa yako binafsi inaua maelfu. Wewe uliyepewa dhamana, hakikisha unawajibika, hakikisha uadilifu. Uadilifu ni dhamana yako binafsi, huwezi kushia na wenzio. Kwa hiyo uhakikishe wewe ni mwadilifu, ufanye kile kitu. Ndio hii falsafa ya hapa ni kazi tu itatusaidia. Wewe tazama huu wizi ambao umetokea, watu wanatoa huku mitaani, tulikuwa tunalia hatuelewi kinachoendelea, tunaona mavogu tu yanaendeshwa barabarani, kumbe wenzetu wanakwepa ushuru, wanatoa kwa njia zao zote zinazoendelea, lakini walioshiriki na wanawake wamo. Manake wale waliokuwa wanakaa kule katika kupitisha yale makontena, tumeona na wanawake wameingizwa mle ndani, linapita naona kabisa hapa yamejaa mavifaa ya nini, anaandika Pampers. Ushuru unaolipwa wa Pampers kumbe ulitakiwa ulipwe milioni, bilioni, vinapita pale bure. Lakini kwa kupitisha pale Ndio tunaona huduma za afya huku zilikuwa zimechalala, huduma za elimu zimechalala, migomo ya walimu kila siku. Lakini serikali ingetoa wapi pesa wakati wanaotakiwa kutoa kodi ili ziende kuboresha maslahi ya walimu, ya hospitali na kila kitu, hela hakuna. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Serikali ni sisi wote. Mimi ninapokwenda kulipa kodi, mimi ni serikali, kwa sababu ile hela ndio itakayorudi itufaidie kwa umoja wetu ili tuweze kutoka hapa tulipo.
2020 wanawake mmejipangaje sasa kwa kumalizia kabisa?
Sisi ni kwamba tumeshaanza michakato ya kuandaa wanawake katika kushiriki kama wapiga kura na kama wagombea kwa mwaka 2020. Changamoto zilizojitokeza katika huu uchaguzi mkuu, ambapo wanawake wengi kuna waliouza haki zao za kupiga kura kwa shilingi 5,000 tu, 5,000, 10,000. Kuna waliopigwa na waume zao na watoto zao wakanyang'anywa kadi zao zile za kupigia kura. Kuna waliotishwa kwamba tukimwona mwanamke katoka barabarani kwenda kupiga kura tutamchoma na bisibisi. Kuna waliopata kipondo na talaka kwa kwenda zao, kwa kujitoa tu kwenda kupiga kura au kwenda kuhudhuria mkutano wa kampeni, wametalikiwa. Nadhani hivi ni vitu vimetoka kwa sasa. Hivyo ndio vitu ambavyo tutavihakikisha kwamba tunavishughulikia ili katika mwaka 2020, huo ni ukatili tunaosema ukatili wa kijinsia unaohusikana na mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo tunataka katika 2020 hivyo vitu visijitokeze tena.
Kila la heri Dr. Avemaria, karibu tena Wanawake Live. Asante sana. Mtazamaji, huyo ni mmoja wa wanaharakati wakubwa sana nchini Tanzania ambaye yuko katika upande wa kupambania sura za wanawake katika nyanja za kisiasa ili wanawake waweze kufikia katika ngazi za juu kabisa, na imani umeweza kumsikia mchango wake. Kwa hiyo bila shaka tuendeleze harakati hizi kuona kwamba wanawake wanajitokeza katika nafasi mbalimbali za uongozi. Tunaendelea na Wanawake Live.
WanawakeLive.
Karibu, tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live. Tumetoka kumsikia Dr. Avemaria Semakafu akituongelea maswala ya siasa na wanawake katika taifa la Tanzania toka tulipoanza mpaka uchaguzi uliopita juzi juzi hapa na tunakoelekea kwenye 2020, uchaguzi wa 2020. Vipi kwa upande wako ambaye unapenda siasa, umeingia katika siasa, una ndoto za kuwa mwanamke mwanasiasa, na imani kuna jambo ambalo umelipata kutoka kwa Dr. Avemaria Semakafu. Tunaendelea na kipindi. Sasa hivi tunakuletea dondoo za masuala ya biashara na ujasiriamali katika kufikia maendeleo tunayoyataka. Tuko naye Edward Ndilana ambaye yeye atatupatia masuala kadha wa kadha, na leo hatutaweza kumaliza naye kwa sababu hili somo ni refu. Ninachotaka nikwambie tu, hakikisha unafuatilia kwa makini ili uweze kupata mchanganuo mzima wa biashara na wewe uweze kujifahamu umesimamia wapi, uko wapi, kutokana na yale ambayo utaweza kuyasikia kutoka kwake. Kwa hiyo nikukaribishe tulipokuwa naye ndani ya studio za Wanawake Live tukiongelea swala zima la mchanganuo wa biashara au business plan. Karibu.
Naitwa Edward Ndilana, ni mtafiti wa mambo ya biashara na mambo ya maendeleo ya makampuni. Kwa hiyo tunapotafiti tunataka kuangalia kwamba kampuni inaendelea namna gani, jamii inaendelea namna gani, na mtu binafsi anaendelea namna gani. Kwa sababu makampuni yanaanzishwa na watu, na watu wanakuwa na malengo, na makampuni yanafanya kazi kwenye nchi kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya nchi na maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tunapoongelea swala la mchanganuo wa biashara, unaweza kuwa ni mchanganuo wa biashara ya mtu binafsi, mchanganuo wa kampuni, lakini unaweza kuwa ni mchanganuo wa biashara ambayo inahusu taifa, nchi, kwamba madini, oil and gas, kwamba tunatengenezaje mchanganuo wa biashara. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa, maendeleo ya kampuni, maendeleo ya mtu binafsi. Lakini yote haya mchango wake mkubwa unakuja kwenye taifa au kwenye nchi, kwenye jamii nzima. Kwa hiyo unapotengeneza mchanganuo wa biashara unaangalia mambo makubwa matatu, kwamba huu mchanganuo unapotengeneza, mwisho wa siku nataka kuona yale matokeo wapi. Kwa hiyo matokeo lazima yatokee kwa mtu binafsi, yatokee kwenye kampuni, na yatokee pia kwenye taifa au kwenye watumiaji wa huduma au bidhaa zile ambazo zimetengenezwa na wewe. Kwa hiyo matokeo ya mchanganuo wa biashara yako yatapimwa kule kwenye jamii ambayo ndio inayotumia huduma zako. Biashara ni moja ya njia mojawapo ya kupata mapato yatakayokufikisha pale unapotaka. Kwa sababu watu wanachotaka, wanataka maisha mazuri, wanataka amani, wanataka wawe na afya nzuri, wanataka wawe na usalama, wanataka wawe na maisha bora, wanataka wasiwe na hofu, wasiwe na mashaka, wapate wanachotaka. Kwa hiyo sasa, ili kufikia hali hizo ambazo tunasema ni hali ya usalama, hali ya maendeleo, hali ya kuishi, hali ya kumudu changamoto zako za kila siku za maisha, mwingine anaamua afanye kazi kwa kuajiriwa, mwingine anaamua aanzishe biashara apate kipato, mwingine anaamua labda afanye chochote kile ili aweze kupata kipato. Baada ya kupata kile kipato ndicho unakipeleka sasa kwamba mimi nataka niwe na usingizi mzuri. Kwa hiyo unaamua nijenge nyumba namna gani ili niwe na. Kwa hiyo tunaposema sasa hayo maendeleo watu wanayoyatafuta yanatofautiana sasa. Yaani wote mnaweza mkawa mnasema kwamba tunataka peace of mind, yani amani, maisha mazuri na nini, lakini maisha mazuri yanatofautiana kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Tunaposema kwamba mimi nataka pesa, nafanya biashara ili nipate pesa, kuna mwingine anataka apate pesa kiasi gani au kiwango gani, ili uishi maisha gani, ili uwe na hali gani. Lakini utaona wote, mwenye kipato cha chini, mwenye kipato cha kati, mwenye kipato cha juu, wote lengo lao linaenda kuwa ni moja tu, maisha mazuri. Kwa hiyo hata kama wewe ni mlinzi, unafanya kazi ya ulinzi upate pesa, kama wewe unauza vitumbua unataka upate pesa, kama wewe una kampuni unaajiri wafanyakazi 10,000 unataka upate pesa, lakini mwisho wa siku utaona ni kwamba unataka kuona maisha mazuri, hali nzuri, utulivu, amani. Lakini biashara inakupa ile nafasi kwamba unaweza ukapata kipato zaidi ya kile ambacho ungekipata labda katika kuajiriwa, na kwamba unaweza kupata faida kubwa zaidi, na kwa hiyo mchango wako kwenye maendeleo sasa, hicho ambacho ndicho cha mwisho, ndicho kinachowaendesha watu wote, mchango wako ukawa ni mkubwa zaidi kuliko labda mtu ambaye ameajiriwa au anayelipwa mshahara, kwa sababu huyu anapata kipato kidogo, lakini huyu anapata kipato kikubwa. Kwa hiyo nitaka kwanza tuelewane hapo kwamba swala ni maendeleo. Kwa hiyo zile motivation sasa au drive ambazo zina usukumo unaowasukuma watu kwamba nataka nifanye biashara, kuna mambo mawili. Labda ni mtu ambaye amekosa ajira kwa maana ya kuajiriwa, sasa anataka kuingia kwenye biashara ili atafute kipato kupitia kwenye biashara. Lakini utaona mwisho ni nini? Wote wanataka kipato, si ndio? Sasa unataka kipato kwa ajili ya nini? Kwa utafiti ambao sisi tumefanya, tunagundua kwamba watu wanatafuta vipato kwa makusudi au kwa matabaka 7 tofauti. Kwa hiyo utaona kwamba hata biashara zinazoanzishwa au michanganuo ya biashara inayoanzishwa inalenga motivations za wale watu, yani makusudio, vipaumbele 7 tofauti ambavyo vinaendana na matabaka 7 tofauti. Labda tuseme matabaka 7, yani kwa maana hivi, kwa mfano mtu anaanzisha biashara ili tu aweze kuishi, aweze tu kusurvive. Yani unaamka unaanza kuuza mifagio, kwa hiyo unaenda kule unakatakata majani, unachelewa zile, unapanga vizuri vitumbua labda kitu fulani, lakini lengo lako hasa yani ni ile kwamba uishi leo, leo iishe, uone kesho. Utajua mwenyewe kesho itakapofika, lakini lengo ni kwamba mimi nataka leo iishe, ipite. Kwa hiyo kama ni mimi na watoto wangu leo tule, Ipite. Kama ni mimi na familia yangu leo, yani ipite. Kwa hiyo mtu kama huyu sio mtu ambaye anapofanya biashara anakuwa na malengo zaidi ya kuishi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana uhakika kama kesho itafika, na hana uwezo kwamba anaweza akafanya kitu kikubwa sana, japokuwa huduma yake inaweza ikawa na mchango mkubwa sana. Anaweza kawa anasaidia watu sana, vitumbua watu wanakula wanashiba na nini, lakini yeye malengo yake ya kufanya biashara ni ili aishi leo. Ndio hizo nasema motivation, yani dhumuni lake yeye ya kufanya biashara ni ili aishi leo. Sasa unaenda kundi la pili ambao wenyewe wana kipato, wanaweza kuishi leo na wanaangalia kwamba hauwezi ukajua kesho, kesho kutwa chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo wanataka wafanye biashara, lakini pia wawe na akiba kidogo, au wawe na uwezo wa kwamba kama kuna chochote kitatokea, uncertainty, yani wanataka wawe na uhakika kwamba wataweza kusurvive. Kwa hiyo hawa wanakuwa wanatafuta security zaidi, yani usalama zaidi, kwamba kama mume wangu akikosa au kama mke wangu atakosa, basi na mimi niweze kumsaidia. Inategemea ni nani ambaye anapata kipato. Kama huko kazini mshahara hautoshi, basi na mimi ngoja niongeze ongezee nipate kipato. Au ni mwingine yuko ameajiriwa, lakini unamuona pia bado amebeba na mfuko, amebeba nguo 2, 3, 4, anaongezea kile kipato. Kwa hiyo kuna kipato anachokipata ambacho ana uhakika atakipata kila siku, lakini anaongezea kipato kingine kwa ajili ya usalama zaidi, kwamba kama watoto watakuwa mashuleni niweze kusaidia, kama kutakuwa na ugonjwa tuweze kupata matibabu, kama kutakuwa na msiba na nini tuweze kusafiri tukazike, au kama kutakuwa na harusi tuweze kuchangia. Kwa hiyo utaona motivation ya huyu wa pili sasa, kitu kinachomdrive ni zaidi ya kusurvive. Anatafuta ule uhakika wa maisha, kwamba awe kwanza na uhakika leo inaisha, alafu na kitu kingine cha ziada kwa ajili ya siku nyingine. Na kuna kundi la tatu sasa ambao wenyewe wameshavuka hiyo hali. Hawa ni watu ambao kitu kikubwa wanachotaka kwanza ni power, yani wanataka mali. Kwanza wanataka ajulikane, awe na ile identity, kwa yani aweze pia kwanza watu wamjue kwamba yeye ni nani na kwamba anakuwa na uwezo, awe na sauti. Kwa hiyo anaweza akaja mahali, au kama ni kwenye sera anaweza pia na yeye akawa na mchango kwenye mambo yale, kwamba hiki hapana, hiki nataka kiende hivi, nataka. Sasa huyu utamwona kwamba amefika kwenye kundi ambalo anaweza pia akawa anaajiri watu wengine, au akawa kuna wafanyabiashara wengine ambao wako chini lakini yeye anakuwa juu yao. Kwa hiyo ni anapotafuta power ni pamoja pia na kutawala watu wengine. Kuna mtu ambaye anakuja ananunua kwa hawa ambao wanazikusanya. So utaona kwamba wote wanafanya biashara, lakini huyu mwingine ni kwamba amefika kiwango cha kwenda kuchukua kwa watu wengine, au anakuwa na watu wengine chini yake. Kwa hiyo huyu si kwamba anatafuta security tu, ni kwamba yani ni mtu ambaye yuko tayari kukuza ile biashara yake na kwenda mbele zaidi, yani kuwa na masoko mengine na kusambaza sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu anachotaka ni kukuza mtaji. Kwa hiyo wanasema kwamba huyu anachotafuta ni mali na kukuza mtaji na kuwa na sauti. Yani kwa hiyo utaona kwa mfano drive ile aspiration, tuseme nia ya mtu wa kwanza na kundi la pili na kundi la tatu, utaona tofauti. Yani nitakupa mfano, kama ni gari, ni gari hiyo hiyo, lakini inatembea kwenye gia tofauti. Kwa hiyo utaona mchanganuo wa biashara, huyu anayetaka kusurvive na yule anayetafuta security na yule anayetafuta mali, utakuwa unaona mawazo wanayowaza na mipangilio wanayowaza ya jinsi ya kasi ya kutafuta mali. Kwa hiyo kundi la tatu ambalo ni msukumo mkubwa kwa hawa watu ni kwamba wanatafuta mali. Kwa hiyo Kama watu ambao wanatafuta mali, utaona ni kwamba kwanza, tofauti na kundi la pili. Kundi la pili ni watu ambao wanataka sana kukaa karibu na kushirikiana, ile upatu wanawekeza kila baada ya wiki, labda wanakusanya kusanya hela, wanachangia, wanawekeza. Lakini pia ni watu ambao wanataka kukaa kwenye vikundi. Kundi la tatu tofauti yake na la pili ni kwamba mara nyingi mtu anafanya peke yake, na hii level, hii kiwango cha tatu ndio kinachompelekea mtu labda kusajili kampuni. Ndio kiwango ambacho mtu anaanza kuformalize, anaanza kurasimisha biashara, kwa sababu anataka kwanza ajulikane, kama nilivyosema, anataka identity. Kwa hiyo mtu anapofikia kwenye hatua ya tatu, wengi unaona anaanza kusajili kampuni, anataka aanze kujulikana, anatafuta logo, anatafuta brandi, anatafuta jina. Kwa hiyo utaona mtu anayetafuta hatua hiyo ya tatu anakuwa ni mtu ambaye anataka aonekane, atambulike, ajulikane na awe pia na awe na usemi, awe na sauti, awe na uwezo wa kujulikana, kwa sababu obvious kama unapo sajili kampuni maana yake unataka uwe na identity, unataka uwe na logo, si ndio? Unataka uwe na slogan, unataka uwe na motto, uwe na jina. Kwa hiyo hayo ndio makundi matatu ya mwanzo ambayo tunapoongelea mchanganuo wa biashara, makundi matatu kuna yale ya mwanzo ndio haya.
WanawakeLive.
Bila shaka bado tuko sambamba na unaendelea kujifunza mambo mengi, unaendelea kufurahia WanawakeLive. Bado tunaendelea na masuala ambayo tumekuandalia siku ya leo, na sasa hivi baada ya kujipatia dondoo za masuala ya ujasiriamali na biashara, business plan, mchanganuo wa biashara, angalau umeweza kujifahamu umesimamia wapi, na kama bado hujajiona, subiri stage zilizobakia. Kama nilivyokuambia ni ndefu kidogo, kwa hiyo tutaendelea kuiweka kwa awamu. Kwa hiyo kwa sasa hivi wacha tuangalie na masuala mengine.
WanawakeLive.
Mtazamaji, wakati tunaendelea kusubiria wadau mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kumsaidia Neema Mwita, tukishirikiana pamoja na WanawakeLive, hatimaye tukapata taarifa kwamba kuna wataalam kutoka Marekani kwa ajili ya kuweza kuwafanyia upasuaji wanawake na watoto wa kike ambao wamepatwa majanga mbalimbali yanayofanana na majanga ya Neema Mwita, hasa majanga ya moto. Kwa hiyo mtazamaji, wakati uliposikia hivyo, hatukusita timu ya WanawakeLive kuweza kumchukua Neema na kukimbia naye pale Aga Khan kwa ajili ya kuangalia huo mchakato unaendaje, lakini vile vile je, Neema anaweza akapata fursa hiyo? Tunamshukuru Mungu sana kwamba tulipofika pale Aga Khan hatimaye Mungu akaweka neema yake akatubariki na Neema akaweza kuingizwa katika ile listi ya hawa wanawake ambao walipatwa majeraha mbalimbali na walikuja pale kwa ajili ya kupata huo msaada wa kufanyiwa upasuaji. Na msaada huu kwa kweli ni bure kabisa. Wapo ambao wamegharamia, sio Neema wala sio hawa wagonjwa, ni wadau mbalimbali ambao waliweza kujitokeza kusaidia hawa wakina mama wahanga hawa waweze kupata huo msaada. Kwa hiyo Neema akawa mmoja wapo. Baada ya hapo ndo tukajiandaa kwa ajili sasa ya yeye kufanyiwa upasuaji.
Mwanamke, nguzo ya familia. Mwanamke.
Majina mengine kwa kweli wazazi huwa wanafikiria sana kuwapa watoto. Sawa, usimpe mtoto shida jina hilo. Neema. Kwa hiyo Neema amepata neema. Fanyiwa upasuaji bure. Hebu twende tukamuone sasa baada ya yeye kufanyiwa upasuaji. Neema ana yapi ya kutueleza?
Naomba niwashukuru WanawakeLive kwa msaada mlionipa. Pili, nawashukuru sana wananchi wenzangu mlioweza kuguswa na tatizo hili na kuweza kunisaidia. Kwa kweli nashukuru sana, Mungu awabariki na awazidishie pale mnapotoa. Na wale pia wanaoendelea kunipigia simu na kunijulia hali, Mungu awazidishie, awape nguvu. Kwa kweli kwa sasa mimi nimefanyiwa operation tena mara ya pili baada ya kuwa nimefanyiwa mara ya kwanza, lakini ikaonekana kwamba shingo tena linarudi kushikana kama lilivyokuwa. Nimerudia tena kupasuliwa mara ya pili, wamekwangua shingoni na mkononi, mkono wa kushoto. Wameweza kukata nyama katika tumbo langu, wamebandika. Kwa kweli nashukuru Mungu, nimezinduka vizuri na naendelea vizuri na huduma wananipa ya kutosha. Kwa kweli kwa sasa naendelea vizuri, maumivu nayasikia haswa haswa pale walipokata zile nyama wakabandika Huku shingoni ndipo pananipa maumivu makali nikiwa nimekaa hivyo, lakini nashukuru Mungu, sio maumivu kwamba ya kushindwa kusimama wala nini. Naendelea vizuri. Mungu awabariki sana, muendelee kuwa na mioyo hiyo na Mungu atawazidishia zaidi na zaidi. Kwa kweli mimi nashukuru sana ndugu zangu, umeweza kunifariji, maana nilikuwa nimekata tamaa ya maisha, lakini kulingana na nyie na usia mlionipa mpaka sasa naendelea vizuri na naendelea kuishi. Naamini kwamba nitapona na nitaendelea kuishi na familia yangu kama kawaida. Mungu awabariki.
Pengine Neema, ungetuambia mwanzoni ulisema ungefanyiwa upasuaji Muhimbili, imekuwaje leo umekuja Aga Khan na pengine ni muujiza gani umeupata?
Ni kweli ilikuwa kwamba nifanyie operation Muhimbili mpaka nikadaiwa hiyo pesa niliyowaambia ndugu zangu 160,000, lakini badala ya hapo bado nilipowaomba huo msaada bado nasubiria, nikashtukia naambiwa tangazo linatoka kwamba pale Aga Khan kuna wazungu wamekuja wanasaidia watu walioungua na moto na kuwa wamepata shida fulani katika yale majeraha. Kwa kweli nikaja hapa namshukuru Mungu, ni muujiza wa ajabu. Nikawa nikuja siku ya Jumamosi, basi nikapangwa, Ijumapili nikarudi nikalazwa, Ijumatatu nikafanyia operation. Kwa kweli ambacho ni kitu ambacho nilikuwa siamini mpaka sasa. Namuomba Mungu kwamba ni muujiza wa ajabu, Mungu jina lake libarikiwe. Ndio nikawa nimefika hapo hospitali ya Aga Khan kwa ajili niliposikia hilo tangazo la huo msaada wanaotoa.
Kwa hiyo unaposema msaada ni kwamba haujadaiwa chochote katika upasuaji uliofanyiwa?
Ndiyo, sikudaiwa kitu chochote isipokuwa ni leo tu katika hali ya madawa, kuna dawa moja tu lililokosekana la kwa ajili ya kukoswa choo ndio limekosekana humo, ndio nimeandikiwa kwa ajili ya kununua, lakini matibabu yote ni bure. Ni msaada nimepata, namshukuru Mungu.
Haya Neema, basi na sisi tunakutakia kila laheri, uendelee kujiuguza na imani utapona. Mungu atakujalia upone na uweze kuendelea na shughuli zako za kila siku na uweze kurejea kwenda kuwaona watoto na kuungana na familia yako tena.
Asante sana, na mimi nawaombea nyie, Mungu awabariki wote mliojumuika kuwa pamoja na mimi na kunifariji na kuniliwaza kwa kila shida zote nilizopitia, maana maombi yenu na faraja yenu ndiliyosababisha mpaka nikawa na ule moyo sikutetereka, lakini mwanzoni nilikata tamaa ya maisha. Nashukuru sana, Mungu awabariki zaidi na zaidi. Sina cha kuwalipa bali nawaombea kwa Mungu.
Wakati tunaendelea kuzungumza na Neema, alipata wageni wako wengi natambua ambao wamekwenda kumuona katika hospitali hii ya Aga Khan, lakini hata wakati ule nakumbuka watu wengi walijitokeza kwenda kumuona Muhimbili. Kwa hiyo inapotokea sisi tuko pale na wageni wakafika, huwa tunapenda kuzungumza nao na kusikia maoni yao. Hebu tusikie hawa ambao walikuwa wamekuja kumuona Neema na tukagongana nao hapa Aga Khan. Mimi nawashukuru kwa kutuunga mkono, nawashukuruni sana. Labda mna neno lolote kuhusiana na masuala ya ukatili ambao wakina mama tunakutana nayo?
Tunaomba serikali nayo iweke mkono wake, yani sheria ipitishwe, sheria ambayo itakuwa ni yani ni ngumu. Sheria ipo, lakini sasa naona kama si kubwa ambayo watu wakaogopa, sababu na waachie uwazi vyombo vya habari, kwa sababu ndio wana uwezo wa kufichua hivi vitu vikaonekana, kwa sababu wengi jamii ndio inajua. Kwa hiyo vyombo vya habari kama wataachiwa kufichua hivi vitu na sheria ikawa kali, basi watu wataogopa kufanya hivi vitu.
Kuwekwa sheria special ambayo ikiwezekana isisitize haki za wanawake na kufichua maovu wanaofanyiwa wanawake yaliyojificha. Yaani sheria ya kuwalinda wanawake iwe kama makosa mengine makubwa ya jinai yanavyohukumiwa, na yenyewe iwe hivyo hivyo, kwa sababu wanawake ndio chanzo cha kila kitu, maendeleo katika jamii, na wanawake kwa sababu ya weakness yetu tumekuwa tukinyanyaswa sana. Kwa sheria isisitizwe kuhusiana na hilo.
Mtoto anakuwa ananyanyaswa au mwanamke ananyanyaswa, hata wanaume kwa siku hizi wananyanyaswa pia. Lakini unakuta ile jamii iliyoko karibu inajua yale matatizo, lakini haitoi nje kwamba jamani, kuna huyu ananyanyaswa kwa namna hii. Kwa hiyo ni tuseme kwamba sasa ifikie mahali jamii ikishajua kwamba kuna tatizo, kuna mtu ananyanyaswa, iweze kutoa taarifa na waweze kufanyiwa kazi.
Na wamama pia waliokopo vijijini na hata hapa mjini waelezwe, waelewe nikipata tatizo nakimbilia wapi. Pengine naweza nikawa nanyanyasika lakini sijui niende wapi.
Tuelimishwe, waelimishwe kwa ujumla, wa hapa wa kijijini, elimu kwanza. Tukishapata elimu kwamba nikipata unyanyasaji wa aina hii au nikifanyiwa hivi ni ukatili, pengine naweza nikawa nafanyiwa lakini sijui kama ni ukatili. Haki zangu sizijui, nijue nikifanyiwa hivi niende wapi. Hilo nalo.
Mwanamke, pambo la hii dunia. Mama fanya kazi kwa bidii zote ili watoto wale pia wende shule, lakini malipo yake apigwa na kunyanyaswa, hana maamuzi katika jamii. Haki sawa, majukumu kwa wote, huduma za afya ya uzazi. WanawakeLive.
Tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Umetoka kumuona Neema Mwita na imani kila mtu amepata faraja kwa sababu lile ombi lake Mungu ameweza kulisikia na ameweza kupata msaada tena wa bure kabisa, na akafanyiwa upasuaji na madaktari bingwa kabisa, magwiji kabisa kutoka huko nchi za wenzetu wakishirikiana na madaktari wetu wa hapa Tanzania kutoka Muhimbili. Ni furaha iliyoje! Na sasa hivi kama ulivyomwona Neema ana furaha, hakuna kitu kizuri. Yani mimi binafsi nasikia raha napoona mtu ametoa huzuni katika sura yake na kuweka furaha. Kwa hiyo ni baraka kwetu sisi wote, watazamaji wa kipindi cha Wanawake Live, wadau wote wa kipindi cha Wanawake Live, na imani mmebarikiwa au tumebarikiwa, au sio? Ya, sasa hivi tunaenda kumaliza jamani kipindi chetu. Lo, mambo ni mengi kwa kweli. Lakini hebu tumalize na kampeni yetu ya mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia. Mwanamke piga kazi, kwa mume fuata mapenzi. Sasa basi nina dakika moja tu za kumshukuru Mungu katika wale wanawake watatu ambao tulikuwa nao hapa, wametelekezwa, maskini wa Mungu, hawana mtaji, hawajui waanzie wapi, wana mawazo makubwa, wanataka kuanza na vitu vikubwa. Mimi nikawaambia hapana, hichi kidogo mnaweza kuanza. Hebu tuone, huyu mmoja aliona fursa katika biashara yake aliyoianza, aliniona mimi kumbe ni mteja wake namba moja, au katika wale wateja wa kwanza, na mimi aliniangalia kama mteja. Hiyo nampa big up sana. Hebu kwa ufupi kabisa tuweze tu kujionea. Ninaye dada yangu ambaye tulikuwa naye siku sio nyingi, Bi Gladness, tayari kashaanza ujasiriamali na leo kaniletea samaki. Hizo ndio fursa zenyewe. Hebu kwa ufupi tu utupe sasa hali ya kazi inaendeleaje?
Hali ya kazi Dajoi, namshukuru Mungu kwa kweli. Yale mawazo kwanza, namshukuru Mungu, mawazo kwanza yameniondoka. Japokuwa kwanza watoto wangu wanakula vizuri. Yaani tangu nimeanza biashara leo na siku ya 4. Naamka Ubungo pale maeneo ya Riverside saa 9 kamili mpaka saa 12 mtu wa bucha ananikuta pale. Nanunua hizo, nilianza na kilo 3, sasa hivi nimefikia kilo 5. Na maana kilo 5 tunanunua kwa, ananiuzia kwa 5700. 5700 unapata samaki kama 7 au 8. Nakata vipisi vya shilingi 1000 1000 na 2000 ili kuwaridhisha wateja wangu. Kiasi kwamba kuna mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kununua labda kipande cha shilingi 2000, namwambia kuna 1000. Basi natembeza tembeza ndio hivi, lakini hawajabaki hata siku moja. Na leo nikaona nije nimletee Dajoi aangalie kazi ambayo inaendelea nayo sasa hivi. Na watoto wangu angalau hapa nimepika ni mboga nyingine imebaki nyumbani na hao ni wengine natembeza.
Kwa hiyo hapo hapo unapata ya kula
Na pamoja na ya biashara na faida.
na faida juu.
Sikosi hata 5,000 kwa siku. Ndio.
Haya dada, kila laheri.
Asante Dajoi.
Jamani, mi sina maneno mengi. Mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia. Mwanamke piga kazi, kwa mume mapenzi tu. Mwanaume asikwambie usiache kazi, usiache biashara yako. Wewe mwenyewe usijibweteke kwa sababu umepata mwanaume ambaye anakupa vijisenti. Hapana, endelea kuchochea ndoto yako. Mungu amekuumba, amekupa nguvu, akili. Fanya kazi kwa jasho lako. Simama imara, inawezekana hata kwa mtaji mdogo. Bibie kupitia mtaji mdogo kama hivyo tayari anafanya biashara. Na mimi kaniletea biashara leo kwa sababu siku zote mimi nakula samaki nyumbani kwangu. Lakini leo nimefarijika kumsapoti mwanamke mwenzangu, na nafurahi anasema kwamba mawazo yamepungua.
WanawakeLive.
Mtazamaji, niseme nini zaidi ya kukushukuru wewe ambaye umetoa muda wako kukaa hapo na kuangalia Wanawake Live. Sio kwa sababu unapenda kumwangalia Joyce Kiria, na imani ni kwa sababu unapenda hizi harakati tunazozifanya, unapenda namna ambavyo tunaielimisha jamii, tunaihamasisha jamii kwa ajili ya maendeleo ya wanawake, kwa sababu mwanamke akipata maendeleo ni familia imeendelea, ni jamii imeendelea, ni taifa limeendelea.
Ndio maana na wewe unatoa muda wako kukaa hapo ili tuweze kushirikiana pamoja. Nikukumbushe tu kwamba tunaendelea na semina zetu za mwanamke piga kazi, changia uchumi wa familia, mwanamke piga kazi, kwa mume fuata mapenzi. Tunaendelea na hizo semina katika kata mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, lakini vile vile tunajipanga kuja katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba tena, tunaomba sana kushirikiana na madiwani kwa sababu tunafanya katika ngazi hizo za kata zenu. Hebu tushirikiane pamoja. Sasa hivi tuweke kando masuala ya politics, masuala ya siasa. Sasa hivi twende kwenye maendeleo zaidi. Tuhakikishe wanawake wanaokaa katika kata zetu wamepata maendeleo, wamehamasika, ili wasiwe wanawake wa mategemezi kesho na kesho kutwa. Sio unapata uongozi wako, mtu anakuja hapo anakulilia na watoto wake, anataka umsaidie. Yeye anatakiwa kufanya kazi, wewe ni kutoa tu mwongozo na kusimamia rasilimali zilizopo katika kata zenu, katika jimbo lenu, katika mikoa yenu na kadhalika. Kwa hiyo kila Mtanzania akiwajibika vyema, taifa litakuwa na maendeleo makubwa sana. Kwa hivyo ni kuombe sasa, kwa sasa hivi tunatoa sana matangazo katika mitandao yetu ya kijamii. Hebu hata kama huna mtandao wa kijamii, muulize jirani yako, Joyce Kiria huko katangaza wapi? Wapi wanafanya zile semina za piga kazi? Uliza tu, hata kama huna Facebook, huna Instagram, we uliza. Wako kibao nyumbani kwako hapo, huwezi kukosa. Hata ukitoka barabarani msimamishe, baba, Instagram unayo? Facebook unayo? Hebu muangalie yule Joyce Kiria katangaza zile semina wapi? Umesikia maneno hayo? Habari ndio hiyo. Jamani, niwashukuruni sana wadhamini wetu wanaotuwezesha kupitia East Africa TV, Wanawake Live, QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, Family Detergent ambayo ni sabuni nzuri kabisa ya kufulia, lakini vile vile Wekeza Program wanaokataza kabisa kuajiri watoto, badala yake watoto wapelekwe mashuleni. Virutubishi Tanzania ambao nao wanatukumbusha kwamba tusidumae kiakili. Usimwone mtu mzima ukashangaa huyu mtu ana akili vizuri, kumbe alishadumaa akili, sio kosa lake. Sasa watoto wetu wasidumae, tuwape virutubishi kwa sababu vinapatikana na kwa bei nafuu kabisa na vinasimamiwa na Wizara ya Afya, Jinsia na Maendeleo ya Jamii. Kwa hiyo usije ukasema oh, hivyo vya nini vya nini, maana watu mna maneno mengi. Wizara yenyewe inasimamia virutubishi. Asante. Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria. Tukutane tena wiki ijayo hapa hapa East Africa TV, Mama Mwanamke Live. Kuwa live bana, chana na mambo ya utegemezi. Huu mwaka wetu sio mwaka wa kulia, sio mwaka wa kusononeka, sio mwaka wa kukimbizana kimbizana, oh wapi sijui ustawi sijui mahakamani nini. Sio mwaka wa kujipa stress. Huu ni mwaka wa kupiga kazi. Uishi unavyotaka, ununue kitu unachotaka, ule unachotaka. Mwanaume amekutelekeza eti unashinda njaa, na nguvu unazo, akili unazo, fursa zipo. Umetaka mwenyewe kwa kweli, shoga yangu. Ni hayo tu kwa sasa. Tukutane kwenye masemina yetu na tukutane hapa hapa East Africa TV. Asante.
WanawakeLive. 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 Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia. Pambo la hii dunia.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Detergent, Super Clean Multi-Active.